Na wadau wengine ambao mmeweza kujumuika kwenye hii press. Cha kwanza napenda kumshukuru mkuu wa wilaya toka siku ya kwanza ambapo alitufikiria Wasafi Media, kwa maana ya kwamba kuona kwamba tunaweza tukashirikiana naye kwenye hili jambo la Temeke Gulio, na haikuwa ngumu sana kwetu kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya pia, na nilipomshirikisha mkurugenzi wa Wasafi Media Bwana Naseeb Abdul Diamond Platnumz kwenye hili alilipokea vizuri na akatoa na mawazo yake pia, akaona ni kitu kizuri ambacho tunaweza tukajumuika na ofisi ya wilaya ya Temeke. Tumekuwa tuna programu yetu ambayo inaitwa Mtaani Kumenoga, tumekuwa tukifanya katika kipindi cha Mashamsham ambapo DSTV ni wadau wetu pia. Kwa hiyo lilipokuja lile tumekuwa tukifanya sisi pia huko mitaani. Kwa tulivyoliona tukaona ni jambo zuri, lakini tukaona ni jambo ambalo lina tija, linaenda kuwagusa watu wa kawaida, linaenda kuwagusa wafanyabiashara wadogo wadogo. Na kingine tu labda niweze kumwambia Mheshimiwa DC, hata Diamond alipolipokea, kwa sababu naye pia alishakuwa mfanyabiashara mdogo, alishawahi kufanya katika uuzaji wa nguo, anazijua changamoto za wafanyabiashara wadogo ambazo wanakutana nazo, anajua ni namna gani ambavyo wanaweza kuwa promoted na wakafanya biashara vizuri. Ndio maana akasema nje ya hii Mtaani Kumenoga tutakwenda na Temeke Gulio na tutaenda kuifanya kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuzungumza tu hapa ni kwamba napenda kuwaambia kwanza hawa wafanyabiashara wadogo kwamba waweze kwenda kwenye yale maeneo ambayo wametengewa na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maana na manispaa, kwa maana ya kwamba hiki kitu kinaenda kufanyika ni kitu kikubwa. Inawezekana labda ushawahi kusikia Gulio, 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 lakini nataka niwaambie tu kwamba mkuu wa wilaya wa Temeke Mheshimiwa dada yangu Mheshimiwa Janeth Mchengerwa, kwa jinsi ninavyomfahamu sije kumuona akifanya tukio dogo. Yaani obviously akifanya tukio lazima liwe kubwa. Lakini ukiachana na hivyo tu, tunapozungumzia Wasafi, ametoka kusema hapo wadau, kwa sababu Wasafi kwa sasa ni nguzo namba moja Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hatuje kufanya tukio dogo. Ukiona Wasafi wapo kwenye tukio, ujue tukio hilo sio dogo. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tunaenda kufanya kitu kikubwa sana, ni gulio kubwa. Kwa hiyo waende wawahi yale maeneo, kwa maana ya kwamba sio kesho na kesho kutwa ikaona kuna watu wametoka Kinondoni, wametoka wapi, wakaona hii fursa, wakaenda kuchukua yale maeneo, baadaye zikaanza kuja kuwa lawama. Kwa hiyo tunawaambia ni kitu kikubwa kinaenda kufanyika huko, tukishikilia jambo hatujai kushikilia jambo kwa udogo. Na hasa mkurugenzi kama amelibariki jambo, nafikiri wanafahamu Diamond akifanya jambo lake tu kama personal huwa linakuwaje. Kwa hiyo amesema hili tunalibeba, tunakwenda nalo. Kwa maana kwamba tunaenda kupromote hayo maeneo, tunaenda kuyatangaza, mwisho wa siku ni lazima tunaenda kufanya jambo ambalo litakuwa na mwitikio na litakuwa lina impact mara 100 zaidi ya vile ambavyo watu wengi. Kwa hiyo hilo lilikuwa tu kwa wafanyabiashara tu, niweze kuwaambia wafanyabiashara wadogo waweze kukimbilia hizo fursa. Lakini pia nilikuwa nazungumza na hata wakati nazungumza hapa na ndugu yangu hapa Baraka Shekindo, first time that tunazungumza kuhusiana na hili, nilimwambia naye pia akasema kwa sababu tuna hili, tuna zigo. Umeona, akaniambia tuna zigo na watu wa kawaida ndio watu wetu. Sisi tuna fursa nyingi pia tunataka tuende nao. Nikamwambia Baraka, mimi nipo okay na tutakwenda pamoja na hichi kitu. Kwa hiyo na akaniambia tunaenda kulifanya kwa sababu hii ni sehemu ya CSR, ni sehemu ya huduma. Nikamwambia na sisi pia tunaifanya hii kama Wasafi, sio biashara, tunaenda kufanya ni huduma. Kwa hiyo nataka kuwaambia pia wadau wengine tofauti tofauti waelewe kwamba hii ni fursa pia kwao, kwa sababu sisi tunaichukulia kama huduma, hii sio biashara. Tunaenda kuwatumikia Watanzania, tunaenda kuwatumikia Wanatemeke kwa kutumia platform yetu hii kama nilivyowaambia, kwa sababu hii pia kwa mkurugenzi ambaye ndio muasisi wa Wasafi Media ashapita kwenye changamoto hizi, ashapita kwenye huu ufanyaji wa biashara katika udogo udogo. Kwa hiyo yeye anataka aitumie hii kama kurudisha pia kuwainua wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine waweze kuja tuweze kukaa tuzungumze, kwa sababu sio biashara. Tunaenda kwa pamoja kwenda kuendeleza na kuweza kutimiza kile ambacho hata Mheshimiwa Rais pia wetu kipenzi amekuwa akitumia nguvu, amekuwa akiwekeza muda mwingi akiwa akisisitiza sana katika makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo na kundi hili sisi kama Wasafi tunawakaribisha au wadau wengine. Kuna wadau wadogo wadogo, nilikuwa naongea na dadangu mmoja anafanya biashara ya matauli ya kike hapa. Ananiambia unaona sasa sisi tumesikia kuna DSTV, naona kuna wadau wengine wapo. Sisi tunaenda kuwaje sisi ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo? Nikamwambia no, cha kwanza nataka niwaambie tu kwamba sisi kama Wasafi ambao tunaenda kuitoa hii platform, kitu cha kwanza lazima unayekuja lazima uwe na promotion. Maana kwamba bidhaa unayokuja kuiuza katika haya maeneo au kitu unakuja kufanya, cha kwanza kiwe kina punguzo. Hilo la kwanza, kiwe kina punguzo. And then usije ukafikiria kwamba sisi tutacharge, yani tuko hapa kwa ajili ya kucharge biashara au tunataka kufanya matangazo. No, tuko hapa kwa sababu ya kutekeleza kile ambacho kimewekwa na manispaa na kile ambacho kimesimamiwa na mkuu wa wilaya. Ndio maana leo unaona DSTV wako hapa, sio kwa sababu ya kuja kufanya chochote, lakini wapo hapa kwa ajili ya kuleta Fursa, wapo hapo kwa ajili ya kusupport kile ambacho kimewekwa na mkuu wa wilaya. Mimi nataka niwaambieni tu na nisisitize tena kwa wafanyabiashara. Najua nini kitatokea. Naongea, najua hata mkuu wa wilaya huko. Najua hichi ndio kitatokea. Msipowahi hayo maeneo zisije zikaja lawama. Tarehe 19 tunaanza mziki wetu utakuwepo pale Makangarawe. Nafikiri baada ya hapo wote tutajua nini kinachoendelea kutokea. Ni burudani, biashara, fursa na elimu. Yaani tunaenda pale ni kuuza na kununua na kuburudika. Baada ya hapo mimi niseme tu asanteni sana na asante mkuu wa wilaya kwa kuweza kutambua unamba moja wa Wasafi FM, na kweli namba moja, no doubt. Lakini pia yes, na kimataifa kabisa. Yes, na tunawashukuru DSTV pia kwa sababu kupitia Wasafi TV tunaonekana kimataifa. Kwa hiyo kama tunasema Africa is watching. Kwa hiyo hilo pia ni baraka. Kwa hiyo baada ya hapo na sasa hivi tuko live pia, tuko mubashara.
Na sasa hivi tuko live.
Kwa hiyo nafikiri pia dunia sasa hivi inaangalia kinachoendelea. Kwa hiyo lakini pia nisisahau wakati naongea na mkurugenzi kuhusiana na hili, akasema nje tu ya hichi ambacho tunaenda kukifanya kupromote na kushirikiana, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wapo huko Temeke, wapo kwenye hayo magulio. Akaona sasa kuna biashara zao wengine au bidhaa wanazoziuza zinahitaji kuwa promoted. Akasema tutawatangazia bure. Kwa hiyo ukiwepo huko wewe ndio unajua kabisa una eneo la Temeke, uko karibu na hayo maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, unaona biashara yako inatakiwa iwe promoted, yani itangazwe, njoo kwenye hayo maeneo, Wasafi